Jambo mtazamaji, na karibu tena kwa kipindi kingine cha Ushauri wa Jamii. Jina langu ni Mwalimu Filipo na mimi ni mwalimu na mshauri wa jamii. Leo tunaongea juu ya kuepuka makosa. Tunakumbuka wahenga walivyosema kwamba kosa si kufanya lile kosa, lakini kosa ni kurudia lile kosa. Na katika jamii watu wanapoishi pamoja, makwazo lazima yatakuwa. Ni lazima mmoja atamkwaza mwingine na kutakuwa na vurugu kidogo. Sababu ya vurugu ni sababu mbili. Moja, kwa sababu mazingira yale ambayo kila mmoja alilelewa katika ile enzi aliyolelewa ndani yake, katika miaka yao, ni tofauti na ile miaka ulilelewa, ni tofauti na ile mazingira ambayo umekuwa ndani yake, na zaidi sana mahusiano ambayo amekuwa nayo ni tofauti na mahusiano ambayo wewe umekuwa nayo. Kwa hivyo, kwa kawaida mwanadamu humtarajia mwanadamu mwenzake atende wema, lakini unavyouelewa wema wewe saa zingine ni tofauti na mwenzako anavyouelewa wema. Inawezekana wewe wema unaujua kivyako na yeye anaujua wema kivyake. Sasa katika harakati zake za kutenda wema, wewe utauona ni ubaya, na katika harakati zako za kutenda wema, yeye atauona ni mbaya. Jaribu kufikiria mfano wa watu wawili ambao wameoana hivi karibuni. Mmoja ametoka pande ya mashariki na mwingine ametoka pande ya magharibi. Pengine wale watu wa mashariki kule wanapenda kula aina fulani ya chakula. Wanapenda kula kwa mfano maharagwe yamechanganywa na kunde ama yamechanganywa na mahindi, na wale watu wa kutoka magharibi wapenda samaki na ugali. Sasa wewe umemchukulia mwenzako zawadi, umemletea ile maharagwe umechanganya na mahindi, umemletea kama zawadi. Kumbe yeye hakuzoelea ile zawadi, amezoelea samaki na ugali. Katika hali ile inakuwa ya kwamba kimawazo mmepoteana. Ulichokifikiria ni kizuri kwake, kumbe kilikuwa kizuri kwako, ila si kwake. Hayo mambo yako kila pahali. Unakuta katika hali ya kununua zawadi, unaweza kumnunulia nguo nzuri sana kulingana na macho yako, rangi nzuri sana kulingana na unavyopenda wewe, lakini wewe ulinunua rangi nyekundu, pengine yeye hupendelea rangi nyeusi. Umemletea nyumbani, badala ya afurahi anashindwa, mbona hukuniuliza mimi utaniletea zawadi, nikakwambia ile zawadi ambayo ungeniletea. Hiyo ni maneno na zawadi. Katika marekebisho ya watoto, unakuta kuna wale ambao wanapenda kurekebisha mtoto kwa kumchapa, punishment. Kuna wengine wanapenda kurekebisha mtoto kwa kumwahidi zawadi, kwamba ukiacha kutenda hivi nitakununulia switi ama nitakununulia nguo ama nitakubeba, nitakutembeza mahali fulani ambako unapenda. Sasa unakuta mtoto amechapwa na wewe hupendi kuchapa mtoto, unapenda kutembeza mtoto. Haya, mmekwaruzana. So maisha yote yanahitaji ufahamu.
Na sana sana katika uhusiano. Na ufahamu ni kujua. Yesu alikuwa anaongea na watu fulani akawaambia, huwa mwakosea kwa sababu hamuyajui maandiko na pia hamjui nguvu za Mungu. Kwa hivyo njia moja ya kuepuka makosa ni kulijua neno la Mungu na kuzijua nguvu za Mungu. Nabii mmoja anaitwa Nabii Hosea aliwaandikia Waisraeli akiwa amesikia sauti ya Mungu, Mungu akisema kwa nini watu wake wanaangamia. Akasema ya kwamba watu wake wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, yaani wamekosa ufahamu fulani. Kwa hivyo mara nyingi mtu hukosea kwa kukosa kujua. Kwa hivyo tia bidii utafute maarifa, tafuta kujua. Tafuta kujua mambo manne katika uhusiano. Tafuta kuwaelewa watu. Ya pili, tafuta kujielewa wewe mwenyewe. Akili yako hufanya kazi vipi? Hisia zako hufanya kazi vipi? Ya tatu, uyajue mazingira. Ni kina nani wanaishi huko, huwa wanafanya nini, wanapeana zawadi vipi, ni nini kwao ni mwiko, ni kitu gani ni nzuri. La nne, tafuta kumjua Mungu. Mungu anasema nini kuhusu jambo fulani. Hiyo sasa utayapata katika kusoma maandiko yake matakatifu yaliyoandikwa na manabii wake. Sawa? Tafuta kujua. Mjue mwenzako, umwelewe anapenda nini, anapenda chakula gani, anapenda nguo gani, anapenda jokes zipi. Kuna wakati unaweza toa jokes ambayo kwako inachekesha, lakini kwake haichekeshi kabisa. Tafuta kujua yeye anapenda kutembelea maeneo gani. Saa zingine unaweza penda mtembee na yeye katika miji mikuu, kumbe yeye hupenda kutembea shambani na kuona mimea inavyoendelea kukua. Ndio mtu ajue, lazima aulize swali. Bila kuuliza swali, watu wengi hukosea sana. Pana haja ujiulize swali, je, mimi mwenyewe najielewa? Namba 2, ninamwelewa mwenzangu? Namba 3, ninaelewa Mungu, ninamwelewa? Namba 4, mazingira ninayaelewa? Ujue, kule kujua kutakusaidia sana. Na mtu huwa anajua namna gani? Mtu hujua kwa kusoma. Kama unajua, unaweza kusoma, unasoma ukiwa na mwelekeo. Pengine unasoma kuhusu kujielewa, how to understand oneself, au unasoma kuhusu jinsi ya kumwelewa partner wako katika uhusiano, au unasoma kuhusu Mungu anataka nini kwa binadamu na mtu anaweza ishi vipi na Mungu. Tatu, nne, unaweza chunguza kuangalia, kujifunza mila ya kwenu ama mila ya mwenzako, uyajue hayo. Unaweza soma kwa vitabu, unaweza soma kwa mitandao. Hiyo, na pia unaweza soma kwa kuangalia watu wanavyofanya, observation.
Pia unaweza soma kwa kuwasikiliza watu. Hizo ni njia za kupata ufahamu. Kwanza unauliza swali, unasoma, unatazama kwa macho yako, ama unasikiza watu wakiongea. Lakini uwe na moyo wa kutafuta ufahamu ama kutafuta maarifa. Sasa katika Biblia yuko bwana mmoja ambaye alikuwa haoni, alikuwa na ulemavu wa macho. Sasa huyu bwana akasikia kwamba kuna mtu anaitwa Yesu, na huyu bwana alikuwa anakaa kando kando ya njia katika mji mkuu, watu wakipita na waomba fedha, anaomba. Hao watu ombaomba wako kila pahali na wanafaa kusaidiwa. Ukiwa unaweza kuwasaidia wewe wasaidie, kwa sababu Mungu alisema anayesaidia maskini anampatia Mungu mkopo. Kwa hivyo unaposaidia huyo maskini ni Mungu ambaye umempatia mkopo. Sasa huyo ombaomba akasikia watu wanapita, wanapita, kundi kubwa la watu, umati mkubwa sana wa watu unapita. Na kwa sababu alikuwa haoni, akawauliza wenzake, nini hii kelele nyingi nasikia? Nasikia sauti za watu wanapita wakiongea, mambo gani haya? Watu wengine wakamwambia, anayepita hapa anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Akaelezwa vile Yesu mwana wa Daudi alipita akaponya mtu aliyekuwa mgonjwa, akasikiza alifungua watu macho, akasikiza aliingia kwa Zakayo, Zakayo akaokoka, akamsikia aliingia kwa akida mmoja akamponyea mfanyikazi wake alikuwa mgonjwa. Akasikiza sikiza habari nyingi, akajua kulingana na habari niliyoipata mimi ni wakati wangu wa kuchukua hatua. Napenda nikueleze, ufahamu ama maarifa hayasaidii mtu mpaka umechukua hatua, the action part. Na ndio sababu tuna watu wengi ambao katika nchi hii wamesoma sana, lakini bila kuchukua hatua, ile elimu inakuwa haikusaidii chochote. Na ndivyo sababu ningependa kuwashauri wale wanafunzi ambao wanachagua courses kutoka kwa ule mtandao unaitwa KUCCPS. Umepita vizuri form 4 ama umepita katika masomo ya chini na unataka kwenda masomo ya juu, usisome tu kwa sababu wewe unataka kuwa na shahada ya degree, unataka kuwa na cheti cha degree. Jiulize, hili somo ninaloenda kusoma litaniwezesha kupata kazi gani? Waulize watu, pate ufahamu wa kutosha. Hili somo naweza jiajiri ama itabidi nazunguka huku ninapeana CV natafuta baada ya kusoma? Inafaa lile somo unalolisoma ukiwa bado waendelea kusoma lianze kukuzalishia faida, kwa sababu haja ya kusoma ni kuweza kujitegemea. Lakini kama unafanya somo ambalo haliwezi hata kukutegemeza wewe, basi pana haja ya kubadilisha. Kwa hivyo kama hujachagua ni somo gani, fikiria juu ya somo ambalo ukimaliza kusoma litakusaidia. Kuna watu husoma wamalize tu kwa sababu waliambiwa na wazazi wao wasome. Pana haja ujielewe wewe mwenyewe, ulikuwa moyo wako wataka nini, na hicho unachokitaka wewe, je, kitakufaidi baadaye? Kwa sababu hatua unayoichukua leo itategemea katika siku zijazo itakufaa vipi. Kila chaguo unalolichagua lina matokeo yake. Sasa huyu bwana akamsikia Yesu yuatembea na makundi ya watu Na umati mkubwa wa watu wamfuata. Hakujua hawa wanakwenda wapi. Yeye akajua kitakachonisaidia hapa ni sauti. Kapaza sauti yake, akalia sana, akaitana, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu waliokuwa karibu naye wakamwambia, Bwana, wapiga kelele wewe, wacha kelele zako hizi. Hakukubali kutulizwa, akapaza sauti yake tena, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ikabidi watu sasa wanashangaa, sasa huyu anasumbua. Yesu akaisikia ile sauti ya ule bwana. Walipokuwa wanajaribu kumwambia anyamaze, ndivyo alivyoendelea kupaza sauti. Yesu akasema, mleteni hapa. Alipoitwa aliruka, akaliacha lile vazi lake la juu, lile koti lake la alilolivalia ndio aweze kuombaomba. Akaruka akakimbia mahali alipokuwa Yesu. Yesu akamuuliza, ungependa nikufanyie nini? Yule bwana akasema, ningependa kuona. Yesu akamwambia, enda, imani yako imekuponya. Mimi kama mwalimu wa jamii niko na swali ningependa kukuuliza wewe mtazamaji wangu. Yesu alimwambia, enda, imani yako imekuponya. Kama huyu bwana alikuwa na imani, mbona haikumponya mbeleni? Ni kwa sababu alijua imani hufanya kazi katika uhusiano. Acha ninarudia tena. Imani hufanya kazi katika uhusiano. Wako mabwana watano walioamini kwamba rafiki yao mmoja aliyekuwa mgonjwa atapona, wakamchukua. Walikuwa mabwana wanne na watano ni ule mgonjwa. Ule mgonjwa alikuwa amepooza kila pahali. Wakamlaza kwa machela, alafu wakashika kila mmoja pande yake. Wakaenda mpaka alipokuwa Yesu, wakaangalia kwa nyumba, wakaona hawawezi ingia kwa ile nyumba. Wakafikiria, tufanye nini? Huyu rafiki yetu lazima tumpeleke alipo Yesu. Walipanda juu ya dari, wakatoa matofali yaliyokuwa kule na mabati na kila kitu, wakapata mwanya. Wakamchukua ule bwana, wakafungilia ile machela ya kamba, wakaiteremsha mpaka chini. Na hivyo ndivyo ule bwana alifika kwa Yesu. Yesu alipoiona imani ya wale mabwana, alipoiona imani yao, sio imani ya ule mgonjwa, imani yao. Kwa hivyo imani hufanya kazi katika uhusiano. Lazima ujue wewe unahusiana na nani. Alipoona imani yao akamwambia ule aliyekuwa mgonjwa, dhambi zako zimesamehewa. Simama, chukua godoro lako uende nyumbani. Na ule bwana ndio amesimama, amechukua godoro lake, ameelekea nyumbani kwake. Ndivyo hivyo yule kipofu alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Iko katika Marko 10 aya ya 46 mpaka 52. Yesu alimwambia, enda, imani yako imekuponya. Watu wengi wanayo imani leo, lakini imani zao hazifanyi kazi kwa sababu wanahusiana na watu wasiokuwa na imani. So imani hufanya kazi katika uhusiano. Alipomuhusisha Yesu katika imani yake, imani yake iliweza kufanya kazi.
Kwa hivyo swali la how does faith work, imani hufanya kazi vipi? Na kujibu leo kwamba imani hufanya kazi katika uhusiano. Lakini lazima uhusiane na mtu mwenye imani. Ukihusiana na mtu mwenye shaka, huwa anaiondoa ile imani yako, unakuwa hauna imani kabisa, na mambo uliokuwa unaamini kitambo unajaribu kuyaamini baadaye yanakushinda. Watu wengi hushangaa kwamba walipojiunga na imani, mwanzo mwanzo walikuwa wanaomba na mambo makubwa yanatendeka. Walikuwa wanaamini, walikuwa wanafunga na mambo makubwa, miujiza, ishara zinatendeka. Hata wengine wanaweza kukuambia miujiza waliofanya mwaka fulani, walifunga wakaomba, pepo walizotoa. Waambie wafanye huo muujiza leo, waambie watoe hizo pepo leo, inashindikana. Tatizo nini? Imani ilipotea kwa sababu uhusiano ulikuwa uhusiano wa watu wasiokuwa na imani. Nakwambia tena, imani hufanya kazi katika uhusiano. Kwa hivyo ukihusiana na wenye imani unaipata imani. Ukihusiana na wenye shaka, imani uliokuwa nayo ndogo inapotea. Bwana Yesu alisema hivi, yule atakayekuwa na kitu ataongezwa, na yule ambaye atakuwa hana, hata kile kidogo atakachokuwa nacho kitachukuliwa. Alimfunulia Yohana akamwambia, shika sana ulicho nacho, mtu mwingine asikunyang'anye. Yakobo anaandika, Yuda anaandika katika Yuda 1:3 anasema, nilipokuwa nafikiria sana kuandikia kuhusu wokovu tulionao, niliona niwaandikie mkaishindanie imani iliyokabidhiwa wateule mara moja tu. Kwa hivyo imani ndio kitu kile uko nacho wewe, ndicho ulikabidhiwa. Ulikabidhiwa na Mungu. Unaposema umeokoka, ina maana kwamba huwa unasema uko na imani. Basi pana haja watu wayaone matendo ya imani yako. Lakini wapo watu wengi ambao wanaficha imani yao kwa moyo, na si kwamba wanaificha, ni kwa sababu wanaona haya kuifanyisha kazi, na ile haya ni kwamba wanaogopa, wanaogopa, wanaona haya, na haya yanatokana na uhusiano aliokuwa nao mtu. Ukawa na uhusiano na watu ambao huogopa, imani yako ikapotea. Ukawa na uhusiano na watu ambao wanaona aibu, imani yako ikapotea. Imani ikipotea, nguvu ya maombi inakwenda. Nguvu ya maombi ikienda, nguvu ya kufunga inakwenda. Nguvu ya kufunga ikishaenda, ule uweza wa kujisomea Biblia unakuwa haupo. Unabaki mtu wa kwenda kanisani peke yake. Hawa ndio watu wale niliosema hawakui. Mtu alikuwa vile vile mwaka ukianza, mwaka juzi, mwaka jana, habadiliki, kwa sababu maisha hubadilishwa na imani. So maisha huzorota wakati unajiunga na watu ambao imani yao imezorota. Mtumishi wa Mungu Mtume Paulo aliandikia wapendwa wa kanisa la Wakorintho katika sura ya 15 pale aya ya 33 akasema, msidanganyike, uhusiano mbaya huharibu tabia njema. Katika waraka wake wa pili sura ya 6 na aya ya 17 alisema, tokeni katikati yao mtengwe nao. Katika aya ya 14 anasema, msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa sababu kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Kuna uhusiano gani kati ya anayeamini na asiyeamini? Kuna uhusiano gani kati ya Kristo na miungu ya Baali?
Ndivyo alivyowaambia ya kwamba Mungu atawapokea, mtakuwa wanawe na binti zake pale mtakapojitenga na watu wasio na imani. Lakini Mtume Paulo alitueleza haimaanishi kwamba ujitenge kabisa, kwa sababu hiyo ingemaanisha utoke katika dunia. Lakini ina maana kwamba usiruhusu mtu ayatawale maamuzi ya kwako. Maamuzi ya kwako yawe ni ya kwako, unayashikilia, unayaelewa. Msimamo wako unauelewa, unampa Mungu nafasi ya kwanza. Alafu ya pili, unajiunga na watu wa imani wanaofanana na wewe. Katika nyakati za hivi karibuni, linalonishangaza ni kuona watu wa imani wanataka kuoana na watu wasiokuwa wa imani. Na hivyo ndivyo unasikia, hata kama hana imani, mimi nikiungana na yeye ataokoka, nitampa imani. Napenda ujue, Yuda alituandikia akasema, Mungu alikabidhi imani wateule mara moja tu. Huwezi okoa mtu wewe. Imani hukabidhiwa mtu na Mungu. Kama Mungu hajampa imani, hawezi okoka. Ingawa atahusiana na watu, anaweza husiana na watu miaka yote, lakini akakosa imani kama Mungu hakumpa imani. Kwa hivyo imani, ingawa ndogo, ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo number 1, imani hufanya kazi katika uhusiano. Number 2, imani hufanya kazi kwa kutii neno. Kwa kutii lile neno ambalo Mungu alilinena. Watu wengi waliokwenda kwa Yesu, aliwaambia enda, imani yako imekuponya. Yuko bwana mmoja alikuwa mgonjwa for 38 years, miaka 38. Analala pahali tu. Yesu anampitia akamuuliza, unataka kupona? Akamwambia, sina mtu wa kunisaidia nipone, niingie kwa yale maji ndio nipone. Yesu akamwambia, simama, chukua godoro lako uende. Kwa kulitii lile neno, imani yake ikafanya kazi, akasimama na akaenda. Mungu anaongea na wewe leo. Anakuambia ukihusiana na yeye na ukilitii neno lake, imani ulionayo itaanza kufanya kazi. Na mimi nakuhakikishia hilo ni kweli. Yesu alisema hivi, mambo yoyote ambayo mtatamani kuwa nayo katika dunia, muombe, na mukiomba mukiamini katika mioyo yenu mtaweza kupokea. Kwa hivyo amri ni kuomba pale. Lakini akasema katika kuomba, kumbuka unasamehe mtu, kwa sababu kutosamehe kunazuia majibu ya maombi. Alituambia Yesu, ndio imani yetu ifanye kazi, lazima tumtii. Watu wengi wanayo imani, lakini imani yao ni ndogo sana kama chembe ya haradali. Lakini Yesu alisema ingawa imani ni ndogo, inaweza hata hivyo kuhamisha milima. Lakini ni pale unapoitii sauti ya Mungu, atakavyokuambia fanya. Wakati divai ilipotindika, mama ya Yesu aliambia wanafunzi wake, atakavyowaambia fanyeni. Na mimi nakwambia hivyo, atakavyokuambia Yesu fanya hayo. Yuko bwana mmoja ambaye alienda kwa Yesu akamwambia, kuja ukaniponyee binti yangu ni mgonjwa sana. Walipokuwa wanaelekea, watu wengine wakatuma kwa Yesu. Walipofika kwa Yesu wakamwambia ule bwana, usimsumbue mwalimu, binti yako ashakufa. Yesu akamwambia, amini tu, ukiamini yote yanawezekana. Yule bwana akalitii lile neno, akaamini. Hivyo ameamini, wamefika nyumbani kwake na Yesu amemfufua ule binti. Kwa hivyo imani, number 1, hufanya kazi katika uhusiano. Number 2, hufanya kazi katika kutii lile neno lililotamkwa ama lile neno lililoandikwa. Napenda nikomee hapo na nikwambie hivi. Ni kweli unao imani, lakini marafiki zako ni kina nani? Je, wanao imani? Watu wenzako kwa familia, je, wanao imani? Katika uhusiano, imani hupokezwa ama imani hupotea. Liwaze hilo. Nakomea hapo. Na mimi nakwambia, ukiamini yote yanawezekana. Mungu akubariki. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu tutakapokuwa tunaziachilia next time. God bless you.